Wa tafsiri ya Qur'ani kwamba rasulun ni neno ambalo linaingia malaika, anaingia kwenye kuwa rasul. Hii ni Qur'ani yenyewe kwa yenyewe kwa mujibu wa tafsiri ya Qur'ani ya Ahmadiyya. Sina haja ya kutia kwamba hapa atakuja. Imekwisha muda wangu? Kwisha. Basi aqulu qawli hadha billahi tawfiq. Swali upande, kuna mtu ana swali lolote?
Kabla hajatosheka.
Sheikh, swali. Tunakwenda moja moja.
Swali moja moja.
Moja moja tunakwenda.
Kutoa kile kipengele kwamba kama kumuuliza huyu kwamba tatosheka na
Tulikataa kile. Tulikataa, tulisema kwamba
Nimesema dakika ndio zitahukumu.
sawa,
tukifungua mlango huo ndio mwanzo wa zogo. Sheikh, karibu bwana.
Assalamu alaikum. Shekhe, katika mazungumzo yako nataraji uliitaja aya hii isemayo inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Imran wa ala Ibrahim, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Qurani huwa yafasiriwa na Qurani. Sasa ningeomba nifasirie aya hii, manake kwa mimi ninavyoangalia naona kama inafunga utume kwamba utatokea kwa hawa. Vile vile ningeomba nifasirie aya ya pili katika hiyo sura Imrani ambayo inasema, aya ni moja, swali ni moja tu, kuungia ile ya nyuma.
swali moja tu
Wa idh qalat almalaika ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisai alalamin. Sasa ningeomba kitu kimoja, kama kule kupatikana utume na huku, je, waweza kumtolea mtu mwingine ambaye, mwanamke mwingine ambaye alichaguliwa kama Mariamu?
Nimeelewa swali lako sasa.
Nielewe.
Kuna wengine waelewa.
Mimi nimelielewa. Asalamu alaykum. Kulingana na anavyoeleza, anavyouliza mwenzetu kwamba ile aya uliyoitoa kuhusu inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alalamin, unasema kwamba aya ile yeye anathibitisha kwamba aya ile inafunga utume, lakini wewe ukaeleza kwamba inaendeleza. Sawa? Sasa akatoa aya nyingine kwamba ile ambayo inataja kuhusu Maryam kwamba naye pia ametakaswa katika wanawake ulimwenguni. Sasa nakwambia, je, kama hii ya huko unathibitisha kwamba inaendeleza, sasa hebu nitolee kule kama kuna mwanamke ambaye anaweza kutolewa aliyetakaswa kama Maryam.
Ila angenifafanulia kidogo swali lake kwa kunieleza hapa inafungaje utume.
Labda mimi nifafanulie.
Kuna sauti itanisumbua. Yaani shekhe, aya hii uliitumia kwamba haifungi, yani kizazi kinaweza kikatoka nje ya ala Ibrahim wa ala Imran akapatikana mtume, na hii aya inasema ala alalamina kwamba imefunga kule juu ya walimwengu wote.
Ala alalamin.
Sasa na huku nako Mwenyezi Mungu kamtumia Maryam kwamba nimekuchagua wewe mwanamke pweke, unaona bwana, katika walimwengu wote. Sasa ikiwa huku yawezekana kutokea mtu ambaye mtume nje ya kizazi hiki cha ala Ibrahim na ala Imrani, na hapa napo je, kwa huyu Mariam, je, kuna mwanamke mwingine ambaye katokea nje ya Mariam? Kwa sababu aya ni ile ile yafunga kule ala alalamina juu ya walimwengu wote, na hii nayo imefunga ala alalamina juu ya walimwengu wote.
Ametokea nje ya Mariamu kwa vipi?
Mwanamke ambaye mfano wa Mariam.
Ngoja nimfahamishe.
Maana sijaelewa swali lako lieleweke.
Ngoja basi nimfahamishe. Ngoja nimfahamishe. Ni hivi. Aya ya kwanza inazungumzia kwamba Mwenyezi Mungu amemchagua Adam, akamchagua Nuhu, akachagua kizazi cha Ibrahim, akachagua kizazi cha Nuhu, cha Imran miongoni mwa ulimwengu wote, ala alalamin. Yani tuseme kuchagua maana yake kuchagua ni kuteua kitu na kuacha vingine. Yani ameteua hawa akaacha ala alalamin, akaacha ulimwengu wote akateua huu kwa huu. Ndio maana ile ala alalamin. Kuchagua maana yake ni kuteua kitu na kuacha kingine. Sasa na kule nako akasema inna Allaha astafaki wa taharaki ala nisa'il alamin. Na wewe Mariamu, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe na amekutoharisha Miongoni, yani kutokana na ulimwengu wote, kuliko ulimwengu wote, kuliko wanawake wa ulimwengu wote. Kwa maana kwamba Mariamu ameteuliwa yeye, umeachwa ulimwengu wa wanawake wote. Sasa je, ikiwa huku umesema kwamba aya hii Mwenyezi Mungu amechagua, lakini hakuchagua bado, akarudi kule kule kwenye ulimwengu akaendeleza unabii. Je, na hapa napo alichagua mwanamke mwingine nje ya Mariamu?
Asante sana. Kwa hakika labda tafsiri hii ndio haieleweki, lakini jinsi ilivyofafanuliwa hapa, tafsiri ni kwamba kuliko. Aya inasema inna Allaha astafa Adama, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam. Wanachaguliwa, wanaelezwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua ala alamin. Adam kachaguliwa juu ya walimwengu wote, yani kapewa fadhili juu ya ulimwengu wote. Wa Nuhan, na Nuhu, wa ala Ibrahim, na watoto wa Ibrahim, wa ala Imran, na watoto wa Imran, ala alalamin, juu ya walimwengu wote. Mbele inamalizia dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhin, wazao wao kwa wao. Kwa hiyo neema hizi kwa hakika zinakwenda mpaka kwa zao wao kwa wao, wazao nayo ndani kwa wao. Hao waliotajwa hapa, nani wametajwa hapa? Kwanza kabisa katajwa Adam, wazao wa Adam. Shekhe wetu tulisema mwanzoni kwamba sisi wote tumo katika Adam, yeah? Kwa hiyo maadam sisi wote tu wazao wa Adam, kwa hizi neema ni zetu binadamu wote. Ya bani Adam imma yatiyannakum rusulun minkum, enyi wanadamu, bila shaka takufikieni mitume wote kutoka miongoni mwenu. Kwa hiyo hapa kwa hakika waliotajwa hapa ayumo Adam, Nuhu, Ibrahim, watoto wa Ibrahim, watoto wa Imran na kadhalika. Kwa hiyo mradi wake ni kwamba hapa wote wanaingia katika neema hizi mpaka na wazazi wao na wazao wao. Unaona bwana? Kwa hiyo Adam, maadam Adam yuko hapo, basi hata sisi, hata walio Wandengereko, Wadigo, sijui wa nani, hizi neema za unabii ziko wazi kwa ajili yao. Akitokea mtu yoyote ambaye atamtii sana Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu akaridhika naye katika kiwango cha juu kabisa, basi mlango uko wazi kwa ajili yake. Hii aya haijawaondoa watu wengine wote katika neema hizi, bali kwa hakika hii aya kwa kumtaja hapo Adam na mwisho kumalizia wazao wao kwa wao, basi mradi wake ni kwamba bali vizazi vyao vyote vimejumuishwa ndani ya neema hiyo. Kwa hiyo hata kule yule Maryam kama ametajwa, ile ametajwa ni kwamba yeye amefadhiliwa kuliko wengine, tukatae. Kama Qur'ani imesema amefadhiliwa, kwa nini si tukatae? Lakini kuhusiana na aya hii ukisema kwamba hapa hapatikani mtume min ghaira nani, hapana, inakataliwa kwa sababu hapa imeeleza na Adam yupo. Maadamu Adam yupo, basi na sisi sote tumo, hata sisi wa Manyema pia tumo ndani yake. Naweza akapatikana mtu ambaye Mwenyezi Mungu akampa neema, Muhindi, Mwarabu, nani na kadhalika. Mwenyezi Mungu anasema yutihi man yasha, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hizo ni fadhili za Mwenyezi Mungu, atampa amtakaye, hatotizama sijui rangi au kabila la mtu. Mwenyezi Mungu alishasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mheshimiwa zaidi kati yenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule aliye mcha Mungu zaidi. Haya, sijui
Mnaona mwenyewe tuchagua. Upande ule. Ndio.
Sawa. Na ni nabii gani aliyepewa Injili? Alafu akakoti Biblia akasema, mimi sikuja kutengua Taurati wala manabii, bali Isa bin Maryam alisema ndani ya Biblia, si ndio? Kwamba mimi sikuja kutengua Taurati wala manabii, bali kuitimiliza. Nadhani swali lake lina mtego ndani yake, lakini Allahu yaalam. Mwenyezi Mungu amethibitisha mara nyingi ndani ya Qur'ani kwamba alimpa Musa alayhi salam na Harun ni Taurati, na akaja akampa Isa alayhi salam Injili. Sasa hii habari ya Biblia kwamba Nabii Isa alayhi salam hakuja kuvunja Taurati, amekuja kutimiliza, hii ni habari nyingine. Sisi tumo ndani ya Qur'ani mpaka sasa hivi tunajichunga tusitoke nje ya Qur'ani, tujadili swala letu humu humu ndani ya Qur'ani, kwa sababu tunashindwa kutoka, kufungua mlango wa kutoka kuanza kujadili Injili, Zaburi, nani Paulo, bado muda wake. Inshallah tutafikia huko, lakini kwa leo tunajilazimisha, bado hatujaichosha Qur'ani mpaka sasa hivi, bado kabisa hatujaichosha Qur'ani, tunarukaruka tu. Mtu anatoa aya na tafsiri, anaacha kipande ambacho kinaulizwa swali, anarukaruka tu. Mwenyezi Mungu amechagua Adam, amechagua. Maana ya kuchagua haizingatiwi. Kuchagua nini maana yake? Yaani Mwenyezi Mungu hakuchagua kwa sababu dunia nzima wanapata unabii. Mwenyezi Mungu akisema Ala Imran, basi haizingatii kwamba hii Ala Imran nini maana yake. Ala alalamin, kwa nini Mwenyezi Mungu akachagua kuliko viumbe vingine vyote, akachagua hawa vikizazi hichi? Mwenyezi Mungu akarudia mara mbili, ala alalamin, ala alalamin, dhurriyatan ba'dhum, semaje, ba'dhuha min ba'd, kizazi hichi hichi kilichochaguliwa. Maana yake sasa Mwenyezi Mungu ni kwamba tutasema hakuchagua. Mwenyezi Mungu hakuchagua kwa sababu Adam ni baba yetu sisi, basi Mwenyezi Mungu hakuchagua, lakini mwenyewe asema mimi nimechagua, tena nimechagua nikawaacha wengine. Maana ya kuchagua, mtu anachagua ni kwamba anaacha vingine, anachukua vile ambavyo ameviteua. Sasa ni kwamba Mwenyezi Mungu hakuchagua Adam na watoto wake wote mpaka kiyama watapata. Ni kwamba hatujaichosha Qur'ani, bado tumo ndani ya Qur'ani, tunagusagusa tu, tunajaribu kububusa bubusa. Kwa hiyo tukisema tufungue mlango wa kuingia kwenye Biblia tena, huo ni mlango mwingine mpya. Inshallah tutakuja fikia huko kwa siku za mbeleni. Kuna swali labda tumruhusu Sheikh.
Wewe ndio unauliza.
Ndio upande.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum salaam.
Inshallah, mimi kidogo nilikuwa nauliza kwa sababu hapa mwanzo nilipokuwepo nilisikia kwamba hii Qurani, wafafanuzi wa hii Qurani ni watu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ipo katika aya za Qurani au hadithi, sina hakika kwamba tumeambiwa tukiwa na utata tutumie Qurani na hadithi. Sasa iweje tutumie Qurani peke yake? Ili swali mmojawapo kati yenu anijibu inshallah. Jazakallah.
Ni kumjibu tu kwa nini tumeamua hivi. Tumeamua hivi shekhe, kwa sababu ukiangalia kwa mazingira ya juu utaona ni jambo ambalo labda tumekeuka misingi au vipi, lakini ni jibu lake
Sasa itakuwa bado hajauliza.
hajauliza kwa sababu ameuliza swali ambalo
Sawa.
kwa sababu ngoja nikueleweshe kwa nini tumefanya hivi. Tulijadiliana safari ya mwanzo tukakubaliana tufanye hivi kwa sababu kitu kimoja, kwamba tunashindwa kufikia mahali tukakubaliana kwamba hadithi sahihi ni ipi na hadithi dhaifu ni ipi na hadithi maudhui ni ipi, na tutaihukumu vipi kwamba hii ni hadithi sahihi na hii ni hadithi. Kama ulivyoona ni kwamba tutafika wakati huyu bwana atatoa hadithi, mimi nitasema hii dhaifu, nitafika wakati mimi nitatoa hadithi, huyu bwana atasema hii maudhui. Kwa hiyo tutafika wakati hatutaweza kuelewana. Kwa hiyo tunapokubaliana ni kwenye Qur'ani, basi kwanza tugande hapa hapa kwenye Qur'ani.
Inshallah. Sasa nilikuwa ninasema hivi kwa sababu kama tunavyosema kuna hadithi al-Qudsi.
Ndio.
Tunavyosema kuna hadithi al-Qudsi.
Ndio.
Je, hizi zina mushkeli?
Pia bado zina mushkil.
Zina mushkeli.
Ndio.
Basi sisi hapa tutajadili kila siku hatutapata ufafanuzi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam
Hilo ni wazo lako sasa. Hilo ni wazo lako. Nashukuru, alhamdulillah.
inshallah.
Sasa tutatoa swali, kuna mtu ana swali? Haya, njoo bwana uliza swali. Sheikh, utauliza swali la mwisho na huko alishauliza swali la mwisho.
Nne.
Yule bwana akauliza swali. Hakuuliza swali, hakuuliza swali.
Huyo kuuliza swali. Tumekubaliana kwamba yule alikuwa haulizi ndani ya mada, anauliza tu kwamba kwa nini hatutumii.
Hakuuliza swali. Huyo hajauliza swali ndani ya mada.
Uulize, sio aeleze, uulize.
Isitoshe yule si katika Answari wala si katika Ahmadiyya. Huyu
Utapata fursa hiyo. Utapata mwisho fursa hiyo. Mwisho utapata fursa inshallah.
Ngoja nimueleze.
Huyu bwana hakuuliza swali, auliza kwa nini mpangilio huu?
Ngoja nimueleze.
Ndicho alichouliza.
Yule bwana hakueleza.
Au sivyo bwana nani? Kaluta.
Sikiza, yule hakueleza wala hakuchangia kitu chochote isipokuwa alikuwa anauliza, lakini nje ya mada. Kwa hiyo swali lake hatulichukulii kwamba ni swali.
Mimi naomba tuzungumze ambayo italeta ndani ya
Kwamba tukiingia mambo ya hadithi sawa, kwa sababu kuna mambo ni dhaifu, kuna maudhui, lakini Qur'an sisi tunaiamini.
Ndio.
Hakuna anayesema kama aya hii ni dhaifu tuliokusanyika hapa, tunaiamini Qur'an mpaka mwisho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunaona kuna distortion ya Qur'an. Sasa ili kuweka hili jambo sawa, mimi nilikuwa sitaki kuuliza swali, nilikuwa naliweka sawa kama alivyoweka mwenzangu.
Basi
Sasa uliposema kwamba swali litakuwa moja, kwa hiyo umeruhusu urekebishaji wa mkutano. Kwa hiyo mimi nataka nirudishe ule mkutano.
Sasa urekebishaji umetoka kwa yule au kwa huyu? Nataka uelewe urekebishaji umetoka wapi? Yule ameuliza akarekebishwa na huyu kwamba sisi ni hivi ni hivi. Sasa kama wewe utauliza alafu akurekebishe yoyote katika hao.
huyu tatizo lake Shekhe, samahani shekhe, huyu tatizo lake hakuhudhuria kile kikao cha kwanza. Kama alikuwa amehudhuria angeelewa kwa nini tumefikia uamuzi huu, kwa sababu kwanza tulijadili mpaka tukafikia kabla ya kwanza.
Basi kama hivyo mwenyekiti huyu kabla hajapewa, sababu yule pia swali lake lilikuwa nje ya mada.
Sasa
Kwa hiyo apewe mtu lilikuwa
Aliuliza swali la kwanza, lakini aliuliza swali la kwanza
maana ulilisema nje ya mada ukulijibu.
lile la kwanza la Musa na
Ni swali moja. Kwa hiyo angepewa mtu mmoja pia kufidia kama anavyopewa huyu.
ngoja ngoja.
Kuhudhuria kikao cha kwanza na huyu pia mzee akuhudhuria kikao cha kwanza, na wote wameungana. Sasa huyu kauliza swali na huyu kauliza swali. Sasa naomba
Ngoja.
Kwa hiyo tufanye uadilifu kidogo, maana tusionekane.
Sasa huyu tuseme huyu anasema
mimi naona muda ule ubaki tupange tena siku gani tena tukutane, hamna haja ya kurefusha maneno, bado tutakutana, hamna tatizo, tutaendelea kukutana inshallah. Baada haya mambo hatuwezi kuyamaliza leo, tutaendelea.
ngoja nikueleze kwanza huyu,
Wasikia, ukiendelea sasa hivi tumeshavuruga kila kitu.
kwa sababu huyu anasema, huyu ameuliza lile swali lake, tulikubali kwamba lile sio swali, ndio anavyopigania sasa hivi. Sasa kwamba
Mimi
Mwenyekiti kaelewa.
Kwani huyu hapa ni katika Ansari?
alafu huyu pia swali lake ameeleza kwamba yote katika nyinyi mmoja wenu ajibu. Unaona huyu ndo
Sasa nilikuwa nilijibu mimi, shekhe akaninyang'anya.
nimemuelewesha
amesema mmoja wenu yote yule.
Basi acha nilijibu na mimi basi.
haya, nijibu tumalize ndio.
Tuondoe tatizo. Kwa hakika hili suala Qur'ani tu ukaacha hadithi, kwa hakika lina utata wake. Na kwa rai yangu binafsi mimi nilipendelea kwamba Qur'ani na hadithi iende sambamba, kwa sababu ndiyo agizo la Qur'ani tukufu sura 4 aya 60 kwamba fa idha tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mtakapozozana katika jambo lolote nirejeshe kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa hadithi itakapotolewa, kama mtu anajua kwamba hiyo ni dhaifu, ndio maana ya kuleta wanazuoni. Tungemchukua mtu yoyote yule, lakini wanazuoni mradi wake ni kwamba atakuja sema kama ni dhaifu, tuna uthibitisho bwana, iko mizani mizanul i'tidal na kadhalika, amesio ni dhaifu kwa sababu ipi na kadhalika. Kwa rai yangu mimi ningeonelea vikao vijao kwamba tufuate agizo la Qur'ani tukufu, tusije tukaingiza kanuni zingine tukajikuta tunafanya mijadala ya Kiislamu, hapo hapo napatikana mwanya shetani akapenya humo humo ndani, tukajikuta kwamba tumempiga teke Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa mzani huu mmoja wa kuipima hadithi dhaifu na hadithi sahihi. Alisema hadithi yoyote itakayokwenda kinyume na kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi hiyo hadithi si sahihi. Hiyo ndio mzani aliotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii mizani mingine sio imetoka kwenye Bukhari na nini. Hii ni mizani ya wataalamu wanazuoni ambayo hatumo mle ndani ya Qur'an, tulazimiki kuifuata. Bwana, wanazuoni sisi tunachotakiwa kutizama hii hadithi inakwenda kinyume na Qur'ani. Subiri, subiri Sheikh. Kama hadithi
Ngoja kwanza.
mimi naelezea kufafanua kama umevyofafanua bwana, ni kwamba hadithi ipo mizani iliyowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio tunatakiwa tuchukue, sio watu tu wamekaa sema Bukhari, Bukhari humo humo ziko hadithi zingine wanazuoni wanazipigia nani. Iko Bukhari nasema kuna hadithi nasema Ibrahim alisema uongo mara tatu. Qur'ani nasema innahu kana siddiqan nabia, alikuwa nabii mkweli. Sasa hapo hatuwezi tukaifuata ile hadithi kwa sababu imo ndani ya Bukhari. Tutaifuata Qur'ani ambayo inasema Ibrahim alikuwa nabii mkweli. Kwa hiyo mzani wa kufuata ni ule Mtume Muhammad. Kwa hiyo mimi ningeomba vikao vijao iwepo Qur'ani na hadithi. Kama mtu ataona hiyo hadithi si sahihi, athibitishe. Ndio maana kuwa mwanazuoni huko upande wa pili. Kwa hiyo hii ndio rai yangu katika vikao vijavyo. Inaonekana shekhe kama haafiki kwamba mkutano uendelee baada hapa, labda tungeruhusu swali moja moja upande kila mara.
Funge sasa hivi kwa sababu kama nilivyokuelewesha, tutaendelea sisi, hatuna haraka, msifanye haraka, tutaendelea hivi vikao, hichi ni cha pili na bado tutaendelea vikao vingi tu. Hatuwezi kumaliza leo Sheikh, wala hakuna ulazima wa kumaliza leo. Nasema wala hakuna ulazima wa kumaliza leo,
Ngoja basi.
Sema shehe,
tutaendelea inshallah, kila wiki tutaendelea tu, hamna tatizo.
kikao ni cha pili kweli, hichi kikao ni cha kwanza, si cha pili.
Hii
Unaposema kikao ni cha pili, si kweli, kikao ni cha kwanza.
labda sio tulikuwa tumesimama kule,
Alikuwa hayupo huyu naye vile vile alikuwa hayupo.
Haikuwa sana kama hii
Kwa hiyo
eh?
kuwepo.
Ndio tulikuwa tumesimama kule, hatukukaa.
tumchukulie mtu alikuwa hayupo.
Kwa hiyo hatukuwa katika mhadhara kama huu.
Bwana maliza,
Kwani kikao cheche mpaka uwepo wewe ndio kikao?
maliza tuendelee.
Na mimi
Sasa sikiliza shekhe.
Basi Shabani,
Kulingana na Shabani, subiri. Subiri bwana.
mimi nimekuambia sasa nifunga.
Ngoja shekhe.
Wewe zungumza, zungumza kwenye microphone. Zungumza kwenye microphone. Wewe zungumza, wewe zungumza. Wewe zungumza, wewe zungumza huko, zungumza.
Hii haitoe, hii yaenda kule.
Zungumza. Zungumza itatoka, wewe zungumza tu itatoka.
Shekhe, tulikuwa tumepanga, ngoja sasa na mimi nikueleze.
Wewe zungumza tu. Wewe zungumza tu. Wewe zungumza.
Tulikuwa tumepanga kwamba haya maswali yaende matatu matatu. Naona yashapita mawili mawili, nimebakia labda moja moja tu tumalize.
sawa. Haya, sasa nasema hivi, mbona mnisikilize? Mimi nilikuja katika hadhara hii na nikatoa rai kabla kwamba mtaulizana wenyewe wazungumzaji au mtasubiri sisi tuulize.
Ukitoa fursa hiyo ushavuruga kila kitu.
Jibu nikajibiwa kwamba tutaruhusiwa sisi wasikilizaji, kwa sababu pia sisi tukaelekezwa, kuna maneno mengine hatujaelewa, tunataka tufahamishwe na pande zote mbili.
Ndio.
Sawa bwana. Ruksa ilipotolewa, kuna maswali ambayo yameulizwa, lakini majibu yake hayajaeleweka vizuri. Kwa hiyo je, maswali kama yale tunataka tuyafufue. Kwa mfano, muulizaji wa upande wa pili alikuwa na swali ambalo limetokana na maelezo ya jibu la kwanza. Kwa hiyo hivyo hivyo nilipotaka kufanya mimi. Sasa nilipoona kwamba muulizaji ameuliza na kumbe anajibiwa sivyo, ndio maana nikasema nataka kuweka sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba mimi niulize swali, kwa sababu upande wa waulizaji wa upande wa pili nishauliza. Sasa upande wa Ahmadiyya mimi nami naomba kuuliza swali.
Sasa ngoja basi kwanza.
Ili sio swala lazima awe Ansari. Hapana.
Ngoja kwanza nani?
Mbona unaingiza cha uansari tena?
Si ndio
Kama
Shabani, subiri.
tumekubaliana hivyo? Kaluta, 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 tafadhali wewe ni mtu mzima.
Basi ulize moja moja tu.
Maliza, maliza tuondoke. Kama unataka tukutane tutaendelea kukutana.
Mwacha ulize.
Haya mambo wewe una ngoja mwachia zungumza.
Shabani, mwacha ulize.
Hebu zungumza, maliza tufunge kikao.
Ndio.
Basi jamaa. Unaona sasa, unaona haya mambo namna hii haiwezi kwenda. Wewe tukubali kwamba tuondoke, tutakuja kikao kingine Sheikh.
Basi jamani.
Kila siku tutakuja sisi hapa.
Sasa ngoja, katika hizi pande mbili naona kumetokea maneno ambao wana sasa tuwaulize hawa, tuendelee ama tusiendelee hawa wawili?
Wasemaje bwana?
Kama angalau swali moja moja tunaona.
Ndio mimi nilikueleza mwanzo kwamba mimi nina kazi ya kuchukua wafanyakazi hospitali. Na vile vile haina umuhimu kwamba lazima tumalize leo. Siku ile tulikutana, leo tumekutana.
Basi tunafunga. Basi tufunge.
mwenyekiti, naomba kama msikilizaji, naomba basi ile swali kama halitojibiwa leo
Wacha ulize. Tumalize haya maswali mawili yaliyobaki. Moja huku na huku moja.
Haya, basi.
Sasa tusijui tuko upande huu au tuko upande gani? Tuko upande huu.
Haya.
No.
Sasa
Hapana.
maanake sisi wajua kila siku wanasema huu mjadala huwa hauishi. Sasa leo tunataka tumalize.
Wala sio leo tumemaliza. Hatuumalizi leo, bado tutaendelea Sheikh. Hata akiulizwa maswali mawili tutaendelea.
Lakini kikao hichi
Tunaendelea.
Tutaendelea Sheikh. Haina haja, tutaendelea bado.
lakini hichi cha leo hichi tutakimalize.
Hichi cha leo kitarudiwa tena, tutakijadili upya.
Hicho chengine kija itakuwa ni kipya. Hichi tutaka tukimalize maswali mawili kisha basi tumemaliza hichi. Kija na chengine. Sasa tukija ikawa tutakuwa kikao cha tatu hicho labda kama ni cha ngapi? Sawa. Sasa amesema upande huu ataka kumuuliza huyu. Alafu litakuja moja huku tutakuwa tumemaliza. Moja huku, moja huku. Tumekubaliana? Haya.
Napenda sana kusikiliza. Sasa nitatizo. Swali langu shekhe, vile vile ingawa litakuwa la kitaalamu sana, kwa sababu watu wengine wanaona kama si maswali, lakini nilikuwa naomba Unifasirie hii Sura aya ya 6 kwa msahafu wangu mimi mpaka neno min at-Taurat, alafu unifasirie
Maswali mangapi?
hiyo hiyo inaungana, kwa sababu nataka kuleta aya kwa aya kwamba zinakubaliana tafsiri yake. Al-A'raf aya ya 157 kwa msahafu wangu mimi, alafu tuliangalia ile mubashira min ba'd min at-Taurat.
Kuna swali lake ambalo ameloliuliza nadhani liko nje ya mada, kwa sababu mada tunayoenda hapa ni ya kuendelea utume.
Naomba kuongeza,
Hilo swali ambalo umeloliuliza inaonekana ni la utume wa Ahmad. Naye
mtume tulomtaka hapa ni aliyebashiriwa katika Taurati, umeona, au Injili. Sawa. Mtume ambaye tunazungumza na sisi na Ahmadiyya, hakuna mwingine ni Ahmad.
Ndio,
Sawa. Kwa hiyo Qur'ani yafasiriwa na Qur'ani nyingine. Ndio maana nilikuwa nataka unifasirie aya hii, alafu tutazame na aya inayofuata ndani imesema nini juu ya huyo
sawa sawa, kama sawa. Hiyo ni mada nyingine ambayo inakuja. Kwanza tupo kwenye mada ya kuendelea utume. Hiyo mada tutaifuata mbele. Tukishatoka utume tukajua unaendelea au hauendelei, halafu hapo ndio itakuja swala sasa, huyo mtume ambaye amedai kwamba yeye ni mtume Ahmad au nani, ana ushahidi gani? Tukienda huko tutakuwa tumerukia kitu ambacho hatujakifikia. Swala tunalolijadili sasa ni kuendelea kwa utume. Qur'ani inasema nini? Utume waendelea au hauendelei? Kishajulikana uendelea uendelee, ndio utakuja sasa Ahmad ni mtume au si mtume. Ya bana.
Tuachie waulize basi.
Kwa hiyo hilo swala la ismu
bali liko nje ya mada na kata nyingine ndani ya mada.
liko
Sasa wewe maswali yako yanamilikiwa na huyu bwana. Huyu akikupa ruhusa ndo na maswali yako yanamilikiwa na huyu.
ustadhi wako anasema inatosha bwana, umepoteza time. Haya bwana Abbas.
Sema.
Hii pia ni ya kurekodia kwenye.
Okay. Asalamu alaykum.
Endelea.
Endelea. Tumekutanika hapa kuzungumzia pande mbili kusadikisha kwamba katika dini ya Kiislamu utume unaendelea au umeishilizwa. Tumepata aya ambayo imeulizwa swali kwamba